Yaani wanavyoondoka pale, wanaondoka pale hawana chochote, mikono mitupu.
We.
Hivi ninavyokuambia, wanaondoka pale mikono mitupu, hawana chochote. Yaani wale wamepoteza muda kwelikweli, yani kitu ambacho nachokizungumza yani Killy na Cheed, yani wamepoteza muda kama vile walikuwa hawana akili. Hamo hana kitu.
Hamo
Hamo hana kitu. Hela pesa hana kabisa. Yani
Kila siku vitu vinapanda bei, we mama we, vinapanda bei. Kila siku vitu vina anyokie. Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania original sniper Mumbai.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza watu wengi sana na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kutangaza kwamba ameachana kabisa rasmi na wasanii wake wawili ambao alikuwa Killy pamoja na Cheed.
Yaani wale wasanii wawili Killy na Cheed. Killy na Cheed anawapiga chini. Tena anawapiga chini kwenye mambo ya Instagram.
Kwenye Instagram.
Kwenye Instagram ndo anawapiga chini kiasi ambacho kipindi kile anawasajili aliita waandishi wa habari mzigo, ofisi kubwa, akawaita waandishi wa habari, wamekuja pale, amezungumza maneno mengi ya mafanikio ya kuwapa matumaini kwamba watafanikiwa. Leo anamwacha Killy na Cheed Hamo.
Kuna watu wengine wanasema kwamba labda mwanamuziki Harmonize hana pesa za kuwaendesha ama kuwasimamia vijana. Hii imekaaje? Ni kweli kwamba Harmonize hana pesa?
Hamo hana kitu.
Hamo
Hamo hana kitu. Hela pesa hana kabisa. Yaani hiyo ni serious. Ni mtu yoyote ambaye anajifanya kwamba anazungumza kwamba eti Hamo ndo ana mipango. Hakuna mipango, hana fedha. Ni kitu gani sasa anachokifanya? Hana mkataba wa aina yoyote kwenye kampuni ya aina yoyote.
Makonde huyo.
Hiyo fedha anapata wapi? Show alizozizungukia zote alikuwa anatembea tu, sio kwamba anakwenda kwenye show imeingiza fedha. Amekwenda kwenye show nyingi, tatu, mbili, tatu, lakini hazikuingiza chochote. Sasa kama mtu huwezi kuamini hayo, basi ndo utaona kama sisi labda tumetumwa. Sisi hatujatumwa bwana, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kafikia stage akasema bwana nakutuma kazungumze haya. Hakuna kabisa.
Kwa hiyo wale vijana walipoteza muda pale.
Yaani wale wamepoteza muda kweli kweli, yani kitu ambacho nachokizungumza yani Killy na Cheed, yani wamepoteza muda kama vile walikuwa hawana akili. Bora wangebaki hata kwa Alikiba kule.
We.
Bora wangebaki kwa King Kiba kule. Yani of course, yani baadaye manufaa wangeyaona. Kwa sababu yule mipango anayo na yuko vizuri. Sasa utasema kwamba eti huyo anaweza kasimama mbele ya Alikiba. Hamo asimame mbele ya Alikiba. Hamo asimame mbele ya Alikiba. Alikiba yuko juu kuliko yeye sasa. Alikiba ana fedha kuliko yeye Hamo.
We.
Iko hivyo yani.
Kwa hiyo wale vijana wangekaa kwa Alikiba wangekuwa wako mbali zaidi.
At least wangekuwa na manufaa fulani na mafanikio wangeyaona, na nyimbo zao walizokuwa wanazitoa at least zingesimama vizuri, kwa sababu nyimbo unayoitoa na Alikiba sio nyimbo unayoitoa na Harmonize.
Kwa hiyo unawapa pole vijana.
Yani nawapa pole kweli kweli, hakuna kitu ambacho wamepoteza, wamepoteza kabisa muda. Yani wangejua wangeenda kukata wao wenyewe basi, full stop.
We.
Kabisa sikwambii uongo yani. Wangeingia studio wao kama wao yani, at least kuliko kwenda Konde Gang.
Kuliko kwenda Konde Gang.
Sasa kwenda Konde Gang wakati ile ni kigenge. Sio Konde Gang, Konde Gang kwamba ni kitu kikubwa, ni studio kubwa. Hakuna kitu kama hicho. Pale ile ni genge dogo sasa, then wanakwenda tu kwa sababu hawakutumia akili. Sasa unajishindwa kuelewa watu vipi?
Kwa hiyo wale vijana hawana ngoma hata moja ambayo imekushtua.
Mimi sidhani kama kuna ngoma hata moja ambayo imesimama iko vizuri na ina manufaa kwa wao yani. Inasikika kwenye YouTube. Mimi sijawahi kuona, sijawahi kufungua YouTube nikaangalia kwamba nikaona nyimbo yake hii hapa kwenye Instagram kwamba nyimbo yake hii hapa inafanya watu wanaiangalia na nini na ni watu wangapi, milioni ngapi watu wanaiangalia. Hakuna kitu kama hicho. Yaani kuna kitu ambacho Hamo mwenyewe nyimbo zake zimepiga chini over.
Unaambiwa kwamba wale vijana hawajawahi kumiliki hata ndinga tangu waende pale Konde Gang. Hii imekaje bwana Bakari?
Yaani sio kumiliki ndinga, wala hata pikipiki hawawezi kununua. Nyumba ya kulala ambayo ni iko right, ambayo inalipiwa pesa nyingi, hawakulala kwenye nyumba hiyo. Wengine wanalala studio, wengine wanalala kwenye vyumba vya kudankidanki, hata nje mtu analala. Sawa, ionekane tu kwamba amelala maeneo ambayo hajulikani, hapajulikani. Sawa, sio hivyo. Fedha ya kula nayo ni shida. Sawa, fedha ya kula sio hivyo. Pesa ya kununua raba nzuri, nguo za kuvaa nzuri. Sasa watanunua vipi? Kwa sababu wale Hamo mwenyewe amewachukua, amewaingiza pale. Hamo aliwahi kununua gari nzuri ya kutembelea? Hakuna gari nyingine ambayo alikwenda kununua kusema nabadilisha gari ya kwangu mimi nimeenda kununua hii, sawa, kama anavyoongeza Diamond tunavyojua gari anaongeza zaidi ya 5 gari za bei kubwa. Sasa kile kigari ambacho alipewa kilivyotoka Wasafi kule, sawa, akaenda kuanzisha kigenge huko, Konde Gang kigenge, sawa? Yaani hiyo gari ndio hiyo hiyo mpaka leo. Utasemaje ana hela? Ana hela imepata wapi?
Kwa hiyo Konde Boy tangu aondoke Wasafi aliondoka na gari hiyo hiyo moja mpaka leo.
Toka ameondoka gari tunayoiona ndio hiyo, ndio hiyo anayoitumia. Kwa sababu kama angekuwa amebadilisha gari, safari anaweza kwenda nyumbani kule, anaweza kwenda nyumbani kule Mtwara. Sawa, mimi naamini kabisa angekuwa anabadilisha gari kila siku. Na sio umoja, angekuwa na gari 3 4, angekuwa anakwenda na yani kama vile msafara. Kama vile msafara. Kama ulishawahi kuona msafara wa Diamond, basi angekuwa anafanya hivyo kama kungekuwa na gari 3 4 pale kwake au gari 2. Lakini gari akiondoka nyumbani ana demo wake, ana nani, anapakiza humo humo safari.
Kwa hiyo wale akina Killy na Cheed hawana hata ndinga.
Sasa Killy na Cheed sio ndinga, sio gari. Killy na Cheed hata baiskeli, pikipiki hawawezi kununua. Hizo fedha wamepata wapi? Wanakosa mpaka hela ya kulipia nyumba. Nyumba wanaolala nyumba gani? Si unalala kwenye mastudio. Wanazuga kwenye mastudio mpaka usiku unapita, kisha habari yake hiyo siku imepita. Sasa mwisho wa siku utasemaje? Utasema kwamba eti wale wana fedha, wana fedha wanalala studio. Wana fedha wakati wanalala studio. Hiyo pesa wamepata wapi? Pesa ya kwenda kununua nguo nzuri, raba nzuri, hakuna kitu kama hicho. Sasa pikipiki inauzwa milioni 2,800,000. Hizo hela wamepata wapi? Hela hizo wamepata wapi?
Kwa hiyo
Kwa nani?
hata ndinga hawana.
Wapate wapi? Sio ndinga ndogo, corona ndogo, yani corona ndogo, corona ndogo ya milioni 3, milioni 4 ambayo anaweza kaokota hata kwa jirani pale au kwa muhindi pale. Hakuna hela hiyo ya kununua gari hiyo. Hawana gari hiyo na hawana uwezo wa kununua. Wamepata wapi hela? Sio mchezo.
Kwa hiyo wametoka pale mikono mitupu.
Yani wanavyoondoka pale, wanaondoka pale hawana chochote, mikono mitupu.
We
Hivi ninavyokuambia, wanaondoka pale mikono mitupu, hawana chochote.
kama walivyoenda.
Kama walivyokwenda. Sasa wanapata hizo pesa wapi? Hizo pesa wanazipata wapi? Kwa sababu ili wapate pesa itakiwa kwenye show, ikitokea show afuatane nao. Ili akimaliza show, ikimalizika show huko, akitoka kule kwenye kurudi, sasa wewe kamata kadhaa, wewe kamata kadhaa. Sasa hakuna hicho kitu, hakuna kwenda kwenye show, hakuna kwenda kokote, hakuna kwenda kwenye chochote, kwenye tangazo la aina lolote, kwenye biashara za aina yote, hakuna kukanyaga. Dhidi ya kwamba wanasema mimi niko Konde Gang. Sasa Konde Gang kuna nini? Hamna kitu. Hamna kitu.
Vijana, safari njema.
Yani tunasema safari njema, wanaondoka, lakini hao wawili wanaondoka na hao wawili waliobaki hawa. Ibra na yule dada nani? Dada Angela.
Angela.
Wakae attention, wakae miguu ndani mguu nje. Mguu ndani mguu nje. Kwa sababu wote hata pakulala hakuna. Hata gari ya kutembelea hakuna.
Bwana, mimi nashukuru sana Bwana Bakari, umezungumza vitu vingi sana kuhusu kuondoka kwa Killy na Cheed pale Konde Gang. Harmonize amezungumza vitu vingi sana kwenye peji yao ile ya Konde Gang. Uongozi wa Konde Gang unasema kwamba wameamua kuachana na wale vijana waende wakajitegemee kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwa sasa. Basi mtazamaji wa PTV Tanzania, unaweza kuachia comment yako hapo chini, unazungumziaje kitendo cha Killy na Cheed kuondoka pale Konde Gang, au sio? Pamoja sana.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina anyokie. Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania original senior hapa Mumbai.